Mashabiki hawajaacha kumshambulia Lulu kuhusiana na swala la kufunga ndoa na Majizzo. Unakumbuka wamevishana pete muda kidogo, na asilimia kubwa ya maswali ambayo Lulu anakutana nayo kwenye peji yake ya Instagram, especially kwenye sehemu ya comments, basi ni dada, unaolewa lini? Mbona pete kama inaozea kwenye kidole? Unaona eh? Nadhani ni maswali ambayo hata yeye mwenyewe atakuwa ameyachoka sana kuyasikia, lakini ndo hivyo, huwezi ukawa control mashabiki kwa sababu wana haki ama wana uhuru wa kufanya chochote kile. Sometimes kinaweza kikakukwaza ama kikakufurahisha pia. Sasa leo kuna huyu shabiki ambaye anaitwa Paul Michael 4723. Yeye alienda kucomment kwenye moja ya posti za Lulu, akaandika tu, Lulu, unaweza mfungulia kesi Majizzo kwa kuchelewesha ndoa. Mbona sheria hiyo ipo? Wewe hujasikia yule dada wa Ndola Zambia akamfungulia kesi mchumba wake? Mwaka unaisha huu hakuna ndoa. Anakupigisha hili neno alilomalizia hapa chini siwezi nikamalizia kwa sababu sio neno zuri. And of course hata hizo comments nimezipiga blur kutokana na baadhi ya maneno ambayo yametumika hapa sio mazuri sana, au sio? Lulu akamjibu huyu shabiki kwa kumwandikia tu, huyo dada wa Zambia itakuwa aliingia uchumba bila riba. Mimi uchumba wangu una riba, yaani ndoa inavyochelewa muda mrefu, dau au deni ndo linazidi. Mnaweza kunisaidia kuacha kiherehere? Mnaniharibia ugali wangu. Akamtusi hapa, tusi ambalo of course utaweza kulisikia wala kuliona hapa kwa sababu sio sawa, au sio? So can you imagine kwamba Lulu ameamua sasa hivi kuwajibu mashabiki majibu haya ya kijingajinga kwa sababu anaona pengine wanastahili kutokana na kuwa wamekuwa kila siku wakimwataka ama kumshambulia, kumuuliza ndoa lini, ndoa lini na vitu vingine kama hivyo. Unaelewa tena, nilifanya interview na Lulu nafikiri kama miezi kadhaa imepita hivi, akaniambia sasa hivi wao wameona kwanza kuna vitu vingi, kila mtu na mambo yake, kwa hiyo wameamua kujipa hiyo time, na wakati ukifika wa ndoa basi watafunga ndoa, na hawana haraka ama sababu ya kuharakisha kwa sababu wako pamoja, wanaendelea kuenjoy maisha na of course kila kitu kinaenda sawa. Sasa imagine kwa Lulu kumwambia huyu shabiki kwamba yeye kadri ndoa inavyochelewa ndo riba ama deni linaongezeka. Yaani ameingia kwenye uhusiano huu na Majizzo kwa riba. Ndoa ikichelewa basi dao linazidi kuwa kubwa, au sio? So hii ni kama kuwakata ulimi watu ambao wanadhani pengine Lulu anatumiwa tu na hawekwi official ama harasimishwi kama mke. Hii ni kama kuambia kwamba na enjoy na sina wasiwasi na yote ambayo yanaendelea huku, of course ni kitu ambacho yeye na Majizzo wanakielewa, na ndio hivyo hizi pressure za mitandaoni wanajaribu kuzikwepa kwa namna hii. Anyway, najua hata wewe of course inawezekana pengine una maswali kama haya ama unayachukuliaje haya ambayo Lulu amekuwa akiulizwa karibia kila siku kwenye page ya Instagram. Tembelea posti zake zote, huwezi kukosa shabiki ambaye ataacha kumuuliza Lulu kuhusiana na swala lolote lile la ndoa. Labda iwe ameposti tu tangazo, lakini kama ni picha zake ama chochote kile amekiandika, basi asilimia kubwa watu wengi watakuja kuzungumza ama kumuuliza tu, Lulu unaolewa lini? Niambie mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.